Nyamira tumeelewana? Pia nimekubaliana na huyu gavana, hospitali yenu hapa Nyamira kidogo inahitaji maneno, iko chini kidogo, si namna hiyo? So nimetumana watu yangu kwa county government, wamefanya mambo ya survey na tumekubaliana ya kwamba hospitali yenu tunataka tuiinue. Mimi wiki ijayo naenda kule Italy. Kati ya mambo naenda kutafuta ni shilingi bilioni 1 ya hospitali ya Nyamira. Nyamira hoye! Si hiyo hospitali yenu tuinue? Ama mnasemaje? Tuinue hospitali yenu, tujenge ikuje juu, ama mnasemaje? Tuendelee ama tuendelee? Hii soko nijenge, sivyo? Pia kuna mambo ya barabara za hapa Nyamira. Mimi nilikuwa hapa mwaka uliopita, si ndio? Nikakuja nikaanzisha ile barabara ya kutoka Eronge kwenda Kebuse kwenda Chepilat kwenda Onyenye ama inaitwa nini, si ndio? Kwenda mpaka ifike dunia hiyo yote, na tumekubaliana kilomita 61. Kilomita ngapi? Kilomita 61 mpaka imefika Tindereti. Hiyo barabara yenu sasa tumefikisha 58%. Kilomita 30 tumetandika lami. Hiyo ingine imebaki, nimesema kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo barabara tunawamalizia. Vile vile mliniambia nitengeneze barabara ya Amabuko, si ndio? Na mkaniambia ya Manga kwenda Motemomwamu. Hiyo barabara ni 38% inaendelea na nimeweka macho yangu pale. Kesho mimi naenda kuanzisha barabara ya kutoka Keumbu kuja Kiendeke hapa kwenu. Kweli ama si kweli? Mnasema niendelee ama siendelee? Niendelee ama siendelee? Huyu ndugu yangu Mheshimiwa Nyamoko ameniambia ya kwamba mko na barabara yenu hapa inatoka Chabera inaenda Nyamusi, inaenda Nyamaiya. Hiyo barabara nitengeneze? Mulimtuma huyu ndugu yangu? Hiyo barabara tayari nimetangaza. Mimi narudi hapa mwezi ujao kuja kuanzisha hiyo barabara tujenge. Huyu muungwana pia aliniambia kuna barabara ya kutoka Tombe. Ya kwenda inaitwa Tombe hapa. Ama mnasemaje? Hiyo barabara ya kutoka Tombe kwenda Isinta mpaka Getura nijenge ama nisijenge? Tayari mimi nimetangaza kandarasi. Mimi nakuja mwezi ujao natengeneza hiyo barabara naweka lami. Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nilikuwa nimewaambia wakati nimefika ofisi uchumi ilikuwa imesambaratika, nikawaambia mnipatie nafasi kidogo ninyoroshe uchumi. Sasa hiyo uchumi nimenyorosha. Ile interest rate ilikuwa juu imeteremuka. Ile inflation ilikuwa juu imeshuka. Ile mambo ya exchange rate imeshuka. Na nimepandisha pesa zetu za kigeni. Sasa uchumi iko imara, niko na pesa sasa ya kuwapangia mambo yenu ya maendeleo. Ndio mimi nimefika hapa kuambia kwamba tuko tayari kuendelea na kazi ya maendeleo. Nyinyi mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na maendeleo? Hebu nione wala wanasema tuendelee na maendeleo, tuendelee na maendeleo. Nyinyi watu wa Nyamira mliniambia nipange mambo ya masomo ya watoto wetu, ni kweli ama si kweli? Nimeajiri walimu 100,000 kwa miaka mitatu. Nimejenga madarasa 23,000 kwa sababu elimu ni ya muhimu. Tunataka kila mtoto wa Kenya asikose nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa kati ya watoto matajiri na maskini. Elimu inaletea usawa, na ndio sababu we have committed enough resources kusomesha watoto wa taifa letu la Kenya. Nyinyi pia mliniambia nipange mambo ya matibabu. Pale nyuma hatukukuwa na taratibu na bima ya kutosha kuhakikisha kwamba kila mtu ama kila Mkenya anapata usaidizi wa serikali. Leo mimi nikisimama hapa Nyamira, watu 335,000 wa Nyamira wamejisajili ndani ya SHA. Ni kweli ama si kweli? Na sasa tumekubaliana Hatutaki tena mwananchi auze mali yake, auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya. In the last one year tumelipa 1.56 billion shillings madeni ya hospitali ya watu wa Nyamira hii, na tunaendelea mpaka tuhakikishe hakuna tena mambo ya kufanya harambee ati kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali. Tunakubaliana watu wa Nyamira? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hii kazi, tupange vizuri. Mnasema nijenge hii soko, niwajengee barabara, niunganishe stima, nijenge stadium, niinue hospitali yenu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi namna hiyo? Nyie mnanielewa? Nyinyi watu wa Nyamira mnajua mimi nilianzisha reli juzi, si ndio? Si nimeanzisha reli juzi ile ya kutoka kule Naivasha. Nasikia kuna mtu alileta propaganda hapa kwenu ati kusema hakuna ati station hapa Ikonge. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Ikonge, huyo mwenye amekuja kuongea hiyo maneno, yeye ndiye anajenga reli ama ni mimi? Sasa wewe hata barabara ya kwenda kwako ya bara mujajenga, unakuja kuongelesha, unajua kuongelea reli, wewe unajua mambo ya reli? Watu wa hapa Ikonge hoye!